Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Airorokita ntae tenkarna Enkai.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Airorokita ntae tenkarna Enkai.
Ni siku nzuri leo.
Enkolong' sidai taata.
Amen, naona anaenda vizuri. Amen. Wala usiogope. Leo tulisema hivi.
Kitejo taata
Tulisema kwamba tunakwenda kutoa kila kizuizi.
kipuoito aitayu entoki naibooro ntokitin.
Kila kizuizi,
Entoki naibooro ntokitin.
kizuizi chochote ambacho kinapingana wewe.
Amu enaibooro iyie.
Kwa sababu nini?
Tenkaraki
Mungu amekuandalia vitu vikubwa mno.
King'uraki Enkai entoki sidai kitok.
Lakini kuna watu wanakupinga
Kake etii iltung'anak likimpingita iyie.
ili usivifikie vile.
Emibaiki.
Lazima sisi
Lazima yiok pikinko.
tuombe sisi.
Kiomon Enkai
Lazima tuwashinde.
pikishinda.
Sasa tusome andiko moja.
Kake maisomai orneno lenkai.
Tusome andiko moja.
Maisomai orneno lenkai.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Enkitabu e Wakorintho nabo.
Mstari ule wa 16.
Mstari wa 16.
Na sura ya 16.
Na sura ya 16.
16 sura.
Sura ya 16.
Na mstari wa 9.
O mstari le 9.
Sasa Biblia inasema hivi.
Ejoito enkitabu Enkai.
Inasema milango imefunguliwa.
Ejoito etaboloki emilango.
Lakini wanipingao ni wengi.
Kake yiolo loipingita naa kumok.
Mtume Paulo anasema kwamba mlango imefunguliwa.
Mtume Paulo ejoito Ejoito etaboloki emilango.
Lakini wanaompinga ni wengi.
Kake yiolo loipingita kumok.
Yaani baraka zako zipo.
Etii mbarakinot.
Zipo zimejaa tele.
Iganyaita naleng.
Lakini wapinzani ni wengi sana.
Kake yiolo loipingita kumok naleng.
Wanakupinga wewe.
Kimpingita iyie.
Kwa hiyo ukiona jambo lako lolote haliendelei, sio kwamba ni Mungu anakupinga,
Onja piidol entoki ino sidai nemeendelea, mee Enkai nataanya,
lakini wanaokupinga ni maadui zako wewe.
kake yiolo likianyita naa inonok.
Kwa hiyo baraka za Mungu zipo
Kake etii mbarakinot Enkai
kwako wewe. Unapoona vitu vigumu,
tenidolta iyie ntokitin torrok,
sio wewe umefanya mambo hayo yawe magumu,
mee iyie naitobira nena tokitin peeku torrok,
lakini wanaokupinga wanakuwa ni wengi sana,
kake yiolo likimpingita iyie neekutua kumok naleng.
Na maadui ndio wanaopinga wewe,
Naa maadui likimpingita iyie.
wanakupinga ili
Emibaiki
usifikie baraka zako.
Emibaiki mbarakinot inonok.
Sasa hiyo unatakiwa wewe uwashinde,
Kake ore naa ina ayieuni naa pishinda iyie.
Lazima uwashinde
Eyiuni pishinda iyie
ili sasa baraka zako zije kwako, kwa sababu wao wanapingana baraka zako.
taata ili peeponu mbarakinot inonok pookin, amu ore ninche kipingita naipingana oyie.
Hakuna hata mmoja hapa,
Metii ninye nabo,
hakuna hata mmoja hapa,
metii ninye nabo,
hakuna uwe mtoto, uwe mama, uwe baba ambaye hupingwi,
enkerai, nooyieyio, loopapa ambao kinko
ambaye hupingwi, ambaye hupingwi na watu wabaya.
Ambao kibooro iltung'anak torrok.
Kwa hiyo sasa
Ore naa taata
tulisema hivi, leo ni siku yetu ya kutoa vizuizi vyote.
kitejo taata enkolong' ang' taata nikintayu nena tokitin pookin.
Ukiona unafuga mifugo
Tenidol imbooro nkishu
alafu mifugo haizai, maana yake unafungwa.
nemeton nena kishu apona, Ore maana enye naa ekimbooroi.
Ukiona jambo lolote unafanya alafu aliendelei, maana yake ni hao wakupingao.
Tenidol entoki akeyie nintobirita nemeton apona, naa yiolo maana enye naa ketii iltung'anak likimpingita.
Lakini leo ni siku yetu ya kutoa vizuizi vyote vilivyowekwa na shetani.
Ore naa taata enkolong ang nitayu nena tokitin pookin nena naatipika oshetani
Sio Mungu, hajakupinga Mungu, ni shetani ndiyo amekupinga.
mee Enkai. Eitu kimpinga ninye Enkai. Oshetani ninye likimpinga.
Lazima aondoke ili wewe ufanikiwe.
Lazima peepuku ili piifanikiwa iyie.
Amen, ndugu zangu. Kwa hiyo leo ndio siku yetu.
Enkolong ang taata ena
Watu wanaizichezea hizi nafasi.
iltung'anak peiguranie kuna nafasini.
Wengine tunapoleta neno la Mungu wakijisikia vizuri tu basi wanaacha na kuacha.
Ore irkulie kiata nening nedol sidai nepaashare.
Wakijisikia vizuri tu, wakijisikia vizuri wanaacha mambo ya Mungu.
Tenedol sidai nepaashare neno le Nkai.
Usiache mpaka uwe mshindi.
Mipal kake otaa mshindi.
Na huyu Mungu ni wa kumshika sana, kwa sababu leo hii injili iliyokufikia hapa,
Naa ketii Enkai enare naibung'i amu taata otabawua enewueji
maana yake ungepanda
o maana enye
uende mpaka mjini ulipe hela na kurudi, lakini injili inapokufikia
mpaka piilo mjini piilak impisai opishukunye. Neeku kibaiki neno le Nkai
na wewe sasa unafanya unakuwa legelege.
ore naa taata iyie niaku miyieu pilotu ene.
Usikubali kuteswa.
Miyieu pikintesai.
Shetani ana kawaida moja,
Ore shetani eeta entoki nabo.
unapomtoa huwa anatoka,
Ore intaito nepuku. Neton.
anakaa muda mrefu huko nje,
Neton naleng aton teboo.
alafu huwa anarudi,
Ore eton neshukunye
anachunguza pale alipotoka.
niking'uraa inewueji netupukunye.
Yesu anasema hivi, akitoka kule akikuta wewe umepoa, anachukua wengine saba, alafu anarudi ndani yako.
Ejoito Enkai tenepuku tinaalo tenikinepu iyie igira nedumu kulie saba nikishukokino alo iyie.
Akishaingia, hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Tenikijing atua iyie neeku torrono hali ino.
Kwa hiyo ni kukazana sana kumpenda Mungu.
Kwa hiyo jitahidi tonyorra Enkai.
Neema hii imekufikia.
Kitabaikia ena sayiata natii ene.
Ukiona mpaka sisi tunakuja hapa, maana yake mzigo wa Mungu
Tenidolta kiwuon tene kiata ormzigo le Nkai
uko kwa ajili ya kusaidia wewe.
eketii pikiretoki intae.
Tumeletwa kwa ajili ya kusaidia wewe.
Neeku iyie peeretoki intae
Usipokuwa na bidii, Mungu anaweza kutuchukua tena tukaenda Losinyai
tenemiata bidii kidim Enkai nikiya losunyai
tukasaidia watu ambao
nikiretoki iltung'anak loepuo
hawajawahi kusikia Injili kuanzia hii Tanzania imeanza.
laitu ninye aikata eng'as aning osinkolio le Nkai kuanzia ena Tanzania piteru.
Siku moja tulikuwa na maombi kanisani kule Olasiti.
Ore enkolong nabo tenkalo kanisani Olasiti
Tulikuwa tunafanya maombi Olasiti kuanzia saa 2,
kitobirita maombi aiteru saa 2,
saa 3 mpaka saa 12.
saa 3 mpaka saa 12.
Baadaye watu wakawa hawataki kuja,
Oo ade neponu iltung'anak neng'ureyu iltung'anak peeponu.
wakawa wanakuja kuanzia saa 10, saa 11 na saa 12.
Neeku ekiponu saa 10, saa 11 o saa 12.
Wakati nataka kuondoka, wao ndio wanakuja.
Ore kiyieu pikipuo neponu tina saa.
Muda wa Mungu kafika, Mungu akatuambia acheni, tukaacha maombi hayo.
Ore nebaya esaa Enkai nejoki yiok Enkai entapal. Nikipal nena maombi.
Sasa hivi wanaenda kwenye maombi, kiingilio kwenye maombi lazima watoe 50,000, alafu wengine 20.
Ore naa taata kipoito atua maombi, pijing'ita atua maombi, lazima pintayu mpisai 50,000. Ore kulie 20
Waliakataa maombi ya bure, sasa wanalipia.
naa ina maombi natejo ore naa taata ekelakita.
Kwa hiyo Mungu huwa akileta uhamisho sehemu, mnatakiwa nyinyi muamue, ni kukazana.
Ejoito Enkai teneyau iltung'anak lenyenak ekeyieu niping'amumu ninkasanana.
Hawezi ukajua Mungu ataweka mzigo wapi.
Miyiolo Enkai eninko. Ee.
Amen, ndugu zangu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo leo ndio siku yetu sasa, nitangaza.
Ore naa taata
Leo ndio siku yako.
Oo naa taata enkolong ino.
Kwa hiyo Mtume Paulo anaposema milango imefunguliwa
Omtume Paulo oejoito etaboloki
tena ya kufaa sana,
omulango sidai naleng
lakini wanipingao ni wengi.
kake olaanyita naa kumok naleng.
Maana yake Mungu alikuwa amefungua milango mikubwa sana, lakini wale watu wa eneo hilo au wakuu wa eneo hilo wa upande wa shetani,
Amu yiolo Enkai amu etaboloko Enkai imilangoni kumok naleng. Kake ore lelo tung'anak letii inewueji nkalo upande wa shetani,
upande wa shetani walikuwa wanawataki mafanikio ya Paulo.
nkalo upande wa shetani ekeyieuta inakata keyieuta mifani lelo tung'anak.
Ndio maana akasema nimefunguliwa milango tena wa kufaa sana.
Ina peetejo ataboloki naa sidai ninye naleng.
Aliyemfungulia huo mlango alikuwa ni Mungu, lakini mlango umefunguliwa na Mungu,
Yiolo lotaboloko ilo mlango naa Enkai nataboloko. Etaboloki mlango Enkai
lakini wapinzani ni wengi.
kake yiolo laipingita nanu naa kumok naleng.
Sasa maana ya neno wapinzani, maana yake wanaozuia mafanikio ya Mungu yasije kwa Paulo.
Yiolo maana nena upinzani loiboorito mbarakinot Enkai nemelotu kwa Paulo.
Hata kama yapo wanayapinga.
Tenetii ninye neton aany.
Ndio maana akasema wanipingao ni wengi, na wewe wako wanaokupinga, wako wengine unawajua, wengine hawajui, lakini wapo.
Ina peetejo ore laipingita naa kumok. Ore naa siyie yiolo likianyita etii liyiolo oo kulie miyiolo kake etii.
Wengine ndugu, wengine jirani, wengine kabisa ndugu wa damu, wengine wazazi, wengine familia.
Oo kulie naa ndugu linonok, oo kulie naa elatia ino, oo kulie naa elatia ino, oo kulie naa wazazi linonok, oo iyie naa enkang inyi.
Wako wanakupinga, wengine waume, wengine wake, wengine watoto.
Etii likianyita, etii kulie naa waume, etii kulie naa ntasati, netii kulie naa nkera.
Hawa wote waweza kutumika kupingana na baraka zako wewe zisikufikie.
Oo lelo pookin idim aitumikata pemiany onena barakinot inonok pookin.
Amen, ndugu zangu. Kwa sababu
Ejoito shetani
shetani ana kawaida moja.
keeta nabo kata
Yeye anaweza kutumia waganga wa kienyeji.
idim aitumia iloibonok, idim aitumia iloibonok,
Anatumia waganga wa kienyeji. Anatumia waganga wa kienyeji.
idim aitumia iloibonok, idim aitumia ilasakutok.
Anatumia wachawi. Hawa wote ni watu.
Oo lelo pookin naa iltung'anak.
Kwa hiyo shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu.
Itumia naa shetani iltung'anak o Enkai nitumia iltung'anak.
Hawa wote wanatumia watu.
Oo nena pookin
Kwa hiyo
naa
inategemea na mtu gani aliyetumiwa na shetani.
king'uraa oltung'ani eneyia. Loloitumia shetani
Akiwa mganga wa
enyanki mganga,
kienyeji, naye ni mtu.
enyanki oloiboni laa oltung'ani siinye.
Akiwa mchawi, naye ni mtu.
Yiolo olasakutoni laa oltung'ani siinye.
Wote hao wanatumika.
Oo lelo pookin naa ekitumika pookin.
Kwa hiyo aweza kuwa ndugu yako, aweza kuwa baba yako, aweza kuwa mtu yoyote aliye tayari kutumika.
Idim neeku papa lino, nidim neeku oltung'ani ake olotii tayari peelo aitumia.
Kwa hiyo tunapoongelea wapinzani, maana yake tunaongelea ni wengi, tunaongelea ni wengi wapo.
Oo naa kirorita naa ekirorokita iltung'anak kumok. Naa iltung'anak kumok king'orita.
Wengine unawajua, wengine huwajui, lakini wote wanapingana ili vile vitu vilivyotoka kwa Mungu, Mungu alivyovikusudia kwa ajili yako, visikufikie wewe.
Etii liyiolo nemiyiolo nkulie. Kake oo pookin naa ekiton ake aipinga oo nena tokitin nena naatupukutuo tenkai, nena naikuna Enkai kwa ajili iyie pemikibaiki iyie.
Kwa hiyo ni maadui, ni maadui, ni maadui, sio wa mtu mwingine.
Oo naa lelo naa maadui lolo, naa irmaadui lolo. Mee olikae tung'ani.
Kila mtu anao, kila binadamu anao, hata wewe unao.
Yiolo kila oltung'ani neeta, kila oltung'ani neeta. Baiki iyie niata.
Ndio maana unaona tukiomba hapa, watoto wadogo wanadondoka, na ndani yao unawasikia watu Wanasema hatasoma, hatasoma, hatainuka.
Ina piidol kisarita tene oo nkunyinyik kera neurori. Oo naa nining'ito lelo tung'anak Ejoito misoma, misoma, medumunye.
Hawa wanaosema hivyo, maana yake wanajua kwamba ndani ya mtoto huyu, kwa ndani ya mtoto huyu, maana yake kuna kitu kizuri cha elimu, lakini wenyewe wanaweka roho kupingana na mafanikio.
Oo lolo lojoito nejia, oo maana enye naa keyiolo. Eyiolo ajo osesen lena kerai, eyiolo ajo osesen lena kerai, oo maana enye naa etii entoki sidai. Kake epikito oroi peeny ina toki nemifanikiwa.
Hasa leo hii ni siku yetu ya kutoa vizuizi vyote vinavyopambana na mtu wa Mungu.
Oo naa taata enkolong ang nikintayu nena tokitin pookin nena naiko yiok, nena naiko oloitore Enkai.
Lazima wakuachie, lazima watuachie.
Lazima taata piking'uiki iyie, lazima piking'uiki, keng'uiki yiok.
Kama wewe ni mfanyabiashara,
Tenira mfanyabiashara, teninteru apa sidai, oo taata meloito biashara ino sidai, kake oo kulie kilatia ino
ulianza vizuri kufanya biashara, leo hii biashara haiendi, lakini wenzako jirani biashara zinaenda.
neloito sidai.
Kwa nini ziende wao?
Kanyoo peloito ninye sidai?
Mnauza maharage wote, mnauza kuku wote, mnauza kondoo wote.
Imirita maharage pooki, imirtata nkuku pooki, imirtata nkera pooki, imirtata nkera pooki.
Wewe utarudi na kondoo, wewe utarudi na kondoo, wao hawatarudi na wenyewe wanauza wote.
Oo naa ishukunye pookin nemir ninche pooki.
Wewe huelewi kwamba unapingwa, na anayekupinga wewe sio Mungu, ni shetani anayetumia watu wake.
Oo iyie mielewa too nyoo ajo kimbooroi. Oo likimbooro iyie mee Enkai, osetan ilo oloitumiata iltung'anak lenyenak.
Shetani, wachawi na waganga ni vyombo vinavyomsaidia kufanya uharibifu duniani.
Oo shetani olosakutok oloibonok naa iltung'anak ooretokito piitobir intokitin torrok.
Ndiyo maana Biblia inasema
Ninye maana peejoito tenkai ina peejoito
hakutakuwa na uganga
metii iloibonok
wala uchawi
wala ilasakutok
wala uchawi.
wala ilasakutok.
Maana yake inaongelea wajumbe wa shetani wanafanya kazi za shetani ili zifanyike duniani.
Eketon airoro aimaka iltung'anak le setan loitobir nkiasin osetan nijo mitobirika tenkop.
Sasa leo hii ni siku yetu ya kutoa kila vizuizi na magonjwa yote uliowekewa na maradhi yote uliowekewa.
Oo naa taata enkolong ang nikintayu nena tokitin pookin, imoyiaritin pookin nena nikitipikakaki, imoyiaritin pookin nikitipikakaki.
Kwa nini nasema hivyo?
Kanyoo pajoito nejia?
Ninasema kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15.
Akajoito amu ore enkitabu e Kumbukumbu, Kumbukumbu la Torati 7 lo mstari le 15,
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa 15.
Kumbukumbu la Torati 7 lo mstari le 15, ejoito neno le Nkai,
Biblia inasema hivi. Biblia inasema, na Bwana
ejoito neno le Nkai, ejo Enkai
atakuondolea magonjwa yako yote, na wala hatatia maradhi mabaya yoyote uyajuayo ya Wamisri.
kintayu Enkai imoyiaritin pookin nemepiko imoyiaritin nena torrok enayewuo akeyie na niyiolo nena e Misiri.
Na hata kama yapo hayo maradhi, atayatoa na kuwapa watu wanaokuchukia wewe.
Naa tenena nena moyiaritin nitai nisho iltung'anak, nisho lelo tung'anak likimba iyie.
Sasa kwa nini Mungu atoe maradhi kwako alafu awawekee wanaokuchukia?
Kanyoo piitayu Enkai imoyiaritin teiyie nepikaki ilo tung'ani lekimba?
Wale wanaokuchukia wewe ndio maadui zako, ndio wale wapinzani wa baraka zako.
Ore lelo likimba iyie ninche iltung'anak likitonaiko. Ore lelo loota mbarakinot inonok, oo naa taata lazima pikiwuo, lazima peng'uiki iyie,
Leo hii lazima watuachie, lazima wakuachie.
lazima peng'uiki iyie.
Wanaopingana na elimu yako watakuachia.
Lelo naipingana king'uiki iyie taata.
Wanaopingana na ndoa yako lazima waondoke.
Ore lelo naipingana enkiyama eewuo pookin taata.
Wanaopingana na maisha yako Lazima wakuachie.
Ore lelo naipingana Eewuo taata pookin.
Wanaopingana biashara yako lazima waondoke, ili vitu vyako wewe vije kwako.
Ore too naipingana biashara ino eewuo taata pookin. Ijo ntokitin inonok neponu toorkeek.
Wale wanaozuia wakiangushwa, baraka zako zitakufikia.
Ore lelo loibooro teneurori nikibaiki mbaraka inonok.
Hazikufikii kwa sababu wanazuia, wanapinga.
Nchoo pikibaiki amu etii iltung'anak loibooro, ketii likianyita.
Leo hii kwa kinywa chako utamwambia Mungu, ninaomba leo yoyote yule anayepingana na mimi leo, ninaomba aangushwe, asiinuke tena mpaka siku ya hukumu ya Mungu Mwenyezi, mpaka siku ya hukumu ya hukumu ya Mungu Mwenyezi.
Ore taata ore tenkutuk ino nijoki Enkai aomonu taata ore akeyie ilo laanyita lolaanyita oo nanu aomonito nanu peurori pemitoki adumunye mpaka enkolong e musho, mpaka ina olong e musho Enkai, mpaka musho, mpaka musho.
Amen. Ndugu zangu, nisikilizeni.
Etejoki naa entoning'oki ilalashera lainei.
Leo hii tulisema hivi kwamba kumbe ukiona kitu hakijakufikia,
Ore taata nikitejo nji amu tenidol ina nitu kibaiki
maana yake kuna watu wanazuia.
naa nji eyia naa ketii iltung'anak loiboorito.
Na kwa nini hatumuoni shetani?
Kainyoo pee mikidol oloirirua?
Hatumuoni shetani kwa sababu kuna watumishi wake.
Mikidol oloirirua tenkaraki etii ilaisiayiak lenyenak.
Hasa leo nataka tupate muda.
Ore naa taata kiyieu taata nikipuo aatum eng'asiata.
Ukiona una ugonjwa wowote, ukiona una kitu chochote, kama hujui kuomba, wewe sema tu hivi, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Tenidol iyata emoyian pookin, tenidol iyata pookin niata, tenemiyiolo atasai, tejo ake iyie inji: Enkai taretokoki, Enkai taretokoki, Enkai taretokoki, Enkai taretokoki.
Haya maneno mawili yatakushinda, unamwambia Yesu nisaidie.
Ore lelo omon aare naa ikipuo aisum, ijokito ake Enkai taretokoki.
Na sasa tuna muda mzuri kwa ajili ya maombi.
Ore naa kiata eng'asiata sidai tenkaraki enkomono.
Hakuna mtu anayeruhusiwa, awe mzungu, awe Mwarabu, awe Muhindi, awe kabila yoyote, haruhusiwi kumtesa mwanadamu, awe shetani, awe shetani na majeshi yake, haruhusiwi kukutesa wewe, haruhusiwi kukutesa wewe.
Metii oltung'ani loirukoki oloisungui, omwarabui, omuindi, metabaiki nkabilani pookin, nitu iruki piitesa ninye oltung'ani, baiki oloirirua, baiki oloirirua oljeshi lenye, nitu iruki pikiisil iyie, itu iruki pikiisil iyie.
Labda kama wewe umesema mimi napenda kuumwa umwa, kwa sababu nikiumwa watu wananiletea maziwa, wananiletea nyama nyama.
Maa tenitejo iyie anyor nanu paamoimoi amu tenamoi naa kaaki kule naakini nkuti kiri,
Labda kama wanapenda kwa sababu ya kuumwa kwako kunakuwa na fursa,
kake tenitonyorraa tialo emoyian ino naa ketii eng'asiata.
labda ndiyo hivyo basi.
Mayiolo aa nejia, kake teniany
Lakini ukikataa, hairuhusiwi.
nemiruki.
Mungu hapendi wewe uteseke wala huzunike.
Ore Enkai nemenyor piilo aisilo wala piilo aaku iyata emion.
Ndiyo maana anasema kwenye kitabu cha Maombolezo ile 33:3
Ina pejoito tenkitabu e Maombolezo 33 mstari ya 3, nejo ore ninye oltau lenye
anasema moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu na wala kuwahuzunisha.
menyor peisil iltung'anak naa peepuo aaku eeta emion.
Wewe unateseka.
Ore iyie igira aisilo
Kuna watu wengine wanapenda kuumwa ili wapate msaada.
naa ketii iltung'anak loonyor imoi peedol ninche ajo eeta eng'asiata sidai.
Sasa wewe ni mtu mwingine, lakini kama hautaki utaona miujiza ya Mungu.
Itaa naa taata oltung'ani likae, kake tenemiyieu ilo adol enking'asia.
Mungu atakuvusha, Mungu atakuponya.
Nikilo Enkai aidimie, nikilo Enkai aishiunye, naa ilo aishiu eeku omeeku.
Lazima upone, iwe isiwe. Yoyote aliyeweka ugonjwa, wewe mwambie Mungu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Ore ina pookin natipika emoyian, tiaki Enkai, Enkai taretokoki, Enkai taretokoki.
Na kuambia hivi, utapona kabisa.
Kijokito inji naa ilo aishiu tukul.
Na ukipona usikae nyumbani tu, njoo tumwabudu Mungu, na wengine walete wenye shida.
Naa teninchiu nemilo aaku igira aton tiang'. Ou maisisa Enkai. Nitoki ariku kulikae loota sininche nkulie shidai.
Jamani, naelewa kweli?
Amen.
Jumanne iliyopita
Ore ninye kasi are natogiroyie
nilishangaa mama mmoja
nidipaki inakata aitasheyie entasat nabo
anatokea kabisa kule Oljoro,
Natupukuo tenkalo namba 4 ewueji neji Olijoro.
Amekuja mpaka huku.
Nelotu mpaka enewueji.
Lakini kuna watu wengi tu hapa hawaji kwenye maombi.
Netii kulikae tung'anak kumok enewueji nemeponu.
Ametoka mbali kweli kwa ajili ya neno la Mungu.
Eewuo ninye tenelakua tenkaraki ororei lenkai.
Na wewe uwe na kiu.
Ore siyie nchoo eeku iyata enkure.
Uwe na kiu na neno lake Yesu.
Nchoo siyie eeku iyata enkure tororei lenkai Yesu.
Uwe na kiu.
Nchoo eeku iyata enkure.
Amen.
Amen.
Sasa ni wakati wetu.
Ore ena taata ena rishata naa enaang'.
Ni wakati wetu.
Erishata ang' ena.
Na tunachelewa sana.
Nikigira aaku kimutie.
Hivi ndugu zangu, bado tunavuna?
Kamaa lalashera lang' keng'or enkurma kitii?
Eti bado mnavuna?
Keng'or enkurma kitii?
Bado mavuno yanaendelea.
Amna.
Watu tunatakiwa tufike mapema saa 4.
Eyieuni ore saa 4 neidipa iltung'anak aatabau.
Saa 4 ili tuweze kufanya maombi kwa kirefu.
Saa 4. Peetumokini aitobira enkomono tenkoitoi naado.
Kama hatuvuni, basi tujitahidi kuwahi.
Tenemekitii enkurma, nikinyok aaku kisieku.
Amen, ndugu zangu.
Amen.
Naomba tusimame sasa.
Emapetii aitashe.
Sasa napenda kumaliza leo vita vyao
Epoitoi taata aidip nena, epoitoi aidip ilarrabal pookin lolo likibokito.
waliokuwa wanakupinga. Ndiyo siku yetu sasa.
Eng'asiata ang' ena tena dama.
Leo ndio siku yako.
Ore taata ena dama naa endama ino.
Leo ndio siku ya Bwana.
Ore tena ng'asiata naa enkolong Enkai taata.
Siku ya kisasi.
Enkolong enkishon taata.
Siku ya kisasi cha Bwana.
Enkolong enkishon Enkai taata.
Bwana anakwenda kutenda miujiza.
Elo Enkai aas nenking'asia.
Anakwenda kukomesha mateso.
Elo ninye aitasheyie eton ake ang' pooki torrok.
Anakwenda kuwatoa wapinzani wako leo.
Elo ninye agiligil lelo mang'at linonok pooki likimpingita.
Leo anaenda kutoweshwa.
Epuoi taata agiligil pookin nepuo aidip.
Leo anaenda kuondoshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Epuoi taata aitai pookin. Tenkarna e Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tenkarna e Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Naomba tupange vizuri sasa.
Entashoto taa sidai entinyikutu kanohake dukuya tenaalo.
Hapo hapo panatosha.
Ormustari obo lolio abaraki. Oshi tinyikata ake koni ake. Ake ore peeku intaho ntae kama hatua moja. Yaani tenejo oltung'ani minji sawa.
Amen.
Amen.
Jamani, nisikilizeni sasa.
Etejoki naa enoning'oki taata nchi.
Unapotaka Mungu atende jambo,
Teniyieu pees Enkai, eniyieu pees,
unajiachia.
naa itala tukul aisiakinye kewon.
Unaachia nguvu ya Mungu.
Ning'uiki enkidimata Enkai.
Ukishajiachia sasa, unamwambia Mungu, naomba shughulika sasa.
Amu tenelo pelo aaku kumutunye, nijoki Enkai, omoni Enkai ai taasisho taata, nilo adol.
Utaona wengine hapa tupo hata hatuna kibali kwa ume zetu.
Kitii kulikae ene. Mikiata ninye eng'asiata torpayiani lang.
Sio kwamba huna kibali.
Mai miata eng'asiata.
Wewe sio huna kibali.
Mai miata eng'asiata.
Una kibali, lakini wanawake wa kuzimu wao huwa wanafanya hayo mambo.
Iyata eng'asiata. Kake ore ntasati nona nemeneng'a naa ketii ninche naasita ina siai.
Kibali chako kitarudi leo.
Ore ninye eng'asiata nilo ashukunye taata.
Hao makahaba hao
Ore ninye nena pookin nawoita loloito
wanaoharibu ndoa za watu leo wataondolewa, leo watapotezwa kabisa.
naarita ninye enkiama okulikae naa kepuoi taata aitai. Naa kepuoi taata aiminie tukul.
Mungu anakwenda kutetea.
Elo ninye Enkai aaku itashe tenebo ntae.
Ni siku yako leo.
Endama ino taata.
Amen.
Amen. Amen.
Sema, Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako na miujiza yako.
Ngolon ino. Enking'asia Enkai ai.
Yoyote ambaye anacheza na maisha yangu, anayepambana kuzuia biashara yangu, kuzuia biashara yangu, kuzuia elimu yangu, kupingana na kilimo changu, kupingana na mifugo yangu, kupingana na ndoa yangu, yoyote yule aliyeweka magonjwa ndani yangu, maradhi ndani yangu, leo utayaondoa mwenyewe, leo
Ore pookin lolotii aaku kuguranta tiatua maisha ai. Lolo lakwetie akwetita loisuia biashara ai. Loibokito biashara ai. Loibokito enkisuma ai. Oloito ninye aibok enturore ai. Oloito ninye aibok inkishu ainei. Oloito ninye aaku ibokito enkiama ai. Ore ilo pookin lotipika moyiaritin atua nanu. Moyiaritin atua nanu. Naa ilo aitayu openy.
Nailo aitau.
Naomba nguvu yako Yesu, ninaomba nguvu yako Yesu, kwa yoyote yule ambaye anafanya uharibifu leo, niachieni, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, iwe mizimu, iwe mizimu
Aomon engolon Enkai ai. Aomon engolon Enkai ai. Tilo pooki. Oloito aaku ninye eata Entang'aikiaki taata. Tang'aikiaki taata. Tang'aikiaki taata. Tang'aikiaki taata. Tang'aikiaki taata. Alaku nemeneng'a. Aaku tele tung'ani lenemeneng'a. Entang'aikiaki.
leo, niachieni enyi mizimu, enyi pepo, enyi
Entang'aikiaki. Ntai lemeneng'a. Ntai meneng'a. Ntai lasakutok.
niachie sasa maradhi yote mabaya mliyoyaweka leo ondolewe, leo ondolewe, leo ondolewe, leo ondolewe, ng'oka ndani yangu.
Tang'aikiaki taata. Moyiaritin pooki. Nena torok nitipikaita. Nchoo epuoi aitau. Nchoo epuoi aitau. Nchoo epuoi aitau. Nchoo epuoi aitau. Tupuku tiatua nanu.
Haya, nyoosha mkono wako kulia, nyoosha mkono wako wa kulia sasa. Yoyote aliyepingana na wewe leo ndio mwisho wake. Yoyote amekuwa akipambana na wewe, alijificha miaka mingi, alijificha miaka mingi, alijificha miaka mingi, alijificha miaka mingi. Anayepingana na wewe kwa chochote, nyosha mkono wako, mwamini Mungu. Yote yanatakiwa atoke, hata kama umekuja unaumwa, hata wamesema una uvimbe, una chochote, mwamini Mungu, utaona. Nyosha tu mkono wako na ruhusu nguvu ya Mungu ili itoweshe kila roho ambazo zimepambana na watu wa Mungu leo. Ondoka kwa jina la Yesu. Toka wewe uliyepingana na watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa, wewe uliyekaa, wewe uliyekaa, wewe uliyekaa, wewe uliyekaa kwa mama huyo, kwa baba huyo, kwa kijana huyo, kwa baba huyo, kwa kijana huyo, kwa binti huyo, leo mwachie ulikata wa magonjwa. Toka, ondoka, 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 toka, achia, toka, achia. Wote wafunga kwenye mashimo, kwenye magereza, wote leo watoke. Wewe uliyefunga, uliyefunga future, uliyefunga maisha yao, unaizuia biashara zao, unazuia kilimo, unazuia mifugo, unaharibu ndoa, leo achia kwa jina la Yesu Kristo, achia. Tayari nguvu ya Mungu iko juu yako. Nguvu ya Mungu leo inawatowesha wote, wote, wote waliokuwa wanapingana na wewe, wanasema utavuka, wanasema utavuka, wamekufunga usivuke, usimiliki, usitawale, usijenge hata nyumba nzuri, usijenge hata nyumba nzuri, hata usikumbukwe mafarakano kwenye ndoa. Leo ondoka wewe, toka wewe, kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe uliowekwa na tumbo lako, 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 kwenye kizazi pote walikuwa wameweka uvimbe, wameweka uvimbe, wameweka uvimbe, magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kutisha, hiyo nguvu yote kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye maziwa pote, kwenye mwili wako wote, leo yanguke, ng'oka hiyo nguvu ya kuzimu, ng'oka, achia mikono yake, kila kazi ya mikono yake anafanya kazi, hafanikiwi, hafanikiwi. Leo nguvu ya Mungu inawashinda, leo nguvu ya Mungu inawashinda, leo nguvu ya Mungu inawashinda, leo nguvu ya Mungu inawashinda wote. Wameweka magonjwa kwenye mwili wako leo yatoke, toka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia miguu, achia miguu, achia miguu, mlioshika miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Mnamvuta nyuma, mnamvuta asiende. Leo mwachie sasa, leo mwachie sasa.
Daftari moto, daftari zikawake moto, penseli moto, kokote liko zikawake moto, moto, moto ikawake.
Achieni vitu vyake, achia vitu hivyo.
Chai wote. Wote waganga.
Achia.
Mwachie
Achia mama huyu, mwachie. Mwachie. Achia kwa Yesu Kristo. Achia vitu vyake vyote, achia. Achia moto. Achia moto. Achia roho wote kuzimu. Achia roho za kuzimu.
Pasi.
Waliokupinga wote usimiliki. Leo wakuachie, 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 wakuachie mama, wakuachie mama, wakuachie bibi, wakuachie leo.
Choma! Choma! Choma hivi. Choma hivi. Wewe ni nani umemtesa? Wewe nani? Fungua kabisa.
Naomba mnyanyue huyo.
Fungua. Moto. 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 Choma leo. Wewe haribu nguvu yako. Kwa nini umemtesa? Kwa nini umemtesa? Kwa nini umemtesa mama yenu?
Moto.
Wewe unataka nini kwake?
Achia kila kitu.
Kwa kabisa.
Toka kwa Yesu.
Moto, mimi naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Choma wote wanaomtesa huyu. Choma wote. Choma wote. Choma wote. Wamwachie. Ni moto. Moto. Ni moto. Choma moto. Mwachieni kabisa. Atoke kokote kwa ameshikwa.